Maongezi kidogo na wewe, naomba ungenisikiliza tu kama dakika mbili tatu basi. Masa, unajua ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke mzuri ambaye kwamba una tofauti kidogo na wanawake wenzako kijijini. Kwa hiyo nimeona kwamba naomba tu ungekuwa mke wangu wa ndoa, nikuoe mke wangu wa ndoa. Naona kama sema nani tunaweza tukaendana.
Mbona hafla hivyo? Sio kweli. Ila kwa kuwa umeniambia unanipenda, nakupenda pia.
Nashukuru sana. Sasa mbona unaondoka? Masa.
Mke wangu.
Mume wangu huyo?
Eh, habari kwanza kwa mshindaji.
Asijambo, karibu.
Asante. Mbona ushauri vyombo mwenyewe? Mwanawe kwa?
Ametoka hapa, alikuwa hapa. Sasa sijajua kaelekea wapi.
Sawa. Basi naomba unisaidie maji ya kunywa maana nina kiu hapa.
Ai, ngoja nikakuletee mume wangu.
Ah.
Maji hapa mume wangu.
Ah, sawa. Umesema mwanao Masa ameenda wapi?
Mimi hata sijui maana alikuwepo hapa hapa. Hata sielewi alikoelekea wapi.
Sawa.
Nasikia tu jii mtu hayupo, hata sielewi.
Sawa.
Mama huyu.
Oh.
Baba, shikamoo.
Baba, unatoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu Leila, aliniambia jana alikuwa anajisikia vibaya, kwa hiyo nilienda kumuona.
Najua unapenda kuzula kuliko kufanya hata kazi za hapa nyumbani.
Hamna baba, mbona nisaidie ama kufagia fagia sasa tu vyombo, nikasema nikirudi naweza nikaendelea.
Ah, sawa.
We Masa.
Be.
Toka muda ulioondoka ndio unarudi sasa hivi.
Mama, rafiki yangu Leila aliniambia anajisikia vibaya, kwa hiyo kuna kazi ndio nilikuwa namsaidia kufanya, kwa hiyo ndo nimemaliza sasa ndo nimerudi mama.
Ah, njoo malize kuosha vyombo hivyo.
Haya sawa.
Ngoja nikakuandalie mume wangu.
Ah, sawa.
Sefu.
Ndio ndugu yangu.
Unajua wewe ni rafiki yangu sana kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kuna jambo nataka nikwambie. Sasa unajua kuna yule binti yule nani Masa yule.
Masa.
Huyu hapa mtu anajaribu yule hapo kati.
Ah, umepomopwe wewe.
Eh. Yule mwanangu yule mjumbe nimemuelewa sana. Eh, yani ile mpenda nini kwao nataka awe shemeji yako.
Au hivyo.
Eh, ndio nataka hivyo yani.
Sababu maamuzi ya kiume sasa.
Umeona eh? Sasa inapotokea jambo lazima mimi nikwambie.
Kweli kabisa.
Sababu jambo langu mimi ndio jambo lako wewe.
Sawa sawa. Sema yule binti yule mwanangu, sio wewe tu.
Mm. Mm.
Yaani mtu yeyote akimwona lazima ampende kwa jinsi alivyo. Mimi mwenyewe kwa shamdilivu yani.
Mm. Mm.
Sema ndio hivyo mwanangu, umeniwahi, inabidi nikuachie tu, sina jinsi.
Mimi nitashukuru. Eh. Unaona eh? Basi ndio hivyo mimi nataka ile sema utakuwa unakuja hapa nyumbani nini utakuwa anakupika pika vimaji na kuweka vichai nini.
Lakini roho inaniuma.
Nitashukuru. Kwa sababu mimi wewe nitashukuru. Kwa sababu nijua tena hata kunibani nini.
Hamna mwanangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Sema yaani ungechelewa kidogo.
Eh.
Ah. Bwana kwa anapindua meza.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Da, basi poa mwanangu.
Unajua ndugu yangu kubwa tu ndio hivyo tena kwa sababu shamba kuniachia basi hamna tatizo.
Da, mwanangu, poa mwanangu. Sema umeniwahi bwana.
Hamna. Sio jambo ataja upika pika vichai na ugali ugali. Eh, Masa. Unajua mimi nitazidi kwa mnyonge sana kwako kwa sababu kuna kitu ambacho mimi nahitaji kutoka kwako. Umeona? Na sitachoka kuulizia jambo langu. Tulikutana hapa siku moja lini kama siku 3 nyuma iliyopita. Kama siku 3 sio siku 4 hizo zimepita.
Nikakwambia maswala mimi nataka nikuoe mke wangu, nifanye mpango niweke barua nyumbani. Lakini pale hukunipa jibu lolote swala la kutaka kuoana mimi na wewe. Kwa hiyo nikaona tu bado nikutafute tena nikwambie, je, tunafanyaje au ni nini? Nataka nijue.
Sawa Jairam, mimi nimekuelewa. Nimeshakwambia nakupenda. Nilikubali ombi lako. Ila swala la kufika nyumbani, subiri mwenyewe nitakwambia.
Sawa, utaniambia, lakini sasa usichukue muda mrefu sababu mimi sitaki tena tuonane tujifiche fiche hivi, unaona? Mimi naogopa familia yako yenyewe naona maisha yangu mimi najua mimi mwenyewe najua. Kwa hiyo sijiamini amini vizuri kulingana na wazazi wako. Jinsi walivyokutunza wewe, jinsi walivyokupeleleza wewe. Ndio maana nakuta sehemu kama hizi hapa na ndo tuna uhuru wa kuongea mimi na wewe. Kwa basi nijibu na mimi niwe huru. Yaani nipe muda, unipe jibu la haraka haraka kidogo.
Nitoe shaka. Kuwa na amani. Ndio maana nimekwambia swala kule nyumbani mpaka mimi nitakapokuruhusu, inamaanisha kuwa mimi mpaka nikae chini niongee na wazazi wangu ndio niweze kuruhusu wewe kuja.
Basi sawa, haina shida. Naomba tu Mungu afanye wepesi, swala liende vizuri basi. Ila naomba tu usichelewe sana basi.
Sitochelewa Jairam.
Nakupenda sana. Sawa. Poa, ila ndio hivyo, naomba usinicheleweshe basi. Poa, baadaye.
Masa, mambo vipi?
Safi kwema.
Masa, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Unajua Masa ni mzuri sana. Nahitaji kuwa na wewe.
Masa, wewe ni mzuri sana. Nahitaji kuwa na wewe. Safe. Kwani hujui kama mimi nina mahusiano na Jera au nina ukaribu na Jera? Alafu Jera si rafiki yako wewe. Alafu kakwambia kila kitu. Leo iweje uje kuniambia mimi vitu kama hivi? Mbona Jera mkakwambia kila kitu? Leo iweje uje kuniambia mimi vitu kama hivi?
Masa, naomba acheni na Jailam. Nisikize mimi ninachokwambia. Chochote unachokihitaji utakipata kwangu mimi. Lakini sio Jailam. Jailam hana uwezo wa kukuhudumia, hana uwezo wa kukupa chochote Jailam. Atakusumbua tu na kukupotezea muda.
Aya, vipi ukawa na pesa na mapenzi haya? Pesa unayo ila mapenzi nayo sina. Inakuwaje hapa?
Masa, tutapendana tu kadri siku inazidi kwenda na imani itakuwa hivyo. Masa, achana na Jailam. Jailam hawezi kukusaidia kwa chochote. Jailam hana uwezo wa kukuhudumia, hana uwezo wa kukupa chochote Jailam. Atakusumbua tu na kukupotezea muda.
Jairam ni fukara, hajiwezi, eti sijui hana chochote cha kunipa. Lakini hata mimi asiponipa chochote, ninapomuona mimi nafarijika. Na hisi ndio kitu cha pekee cha kunipa mimi.
Hivyo nafikiri kama unakuwa na shida ya haraka haraka, nafikiri Jailam anaweza kaitatua. Vyovyote vile, kataa hukubali, nitakuoa tu, utakuwa mke wangu.
Hata utumie pesa zako kiasi gani, mimi hawezi kunioa. Hata utumie pesa kiasi gani, lakini hatatusaidia chochote katika mapenzi yangu mimi na Jera.
Mimi na imani utakuwa na mimi kwa lolote ile Masa. Siwezi kukosa wewe.